Taharuki FC walitawazwa mabingwa wa mashindano ya Five Stars baada ya kuwabwaga Coast United ya Kawangware mabao 5-4 kwenye mikwaju ya penalty. Hii ilikuwa toleo la tano la mashindano ambayo lengo kuu ni kukuza na kugundua vipaji vya mpira nchini katika ngazi ya msingi. Mashindano yalifuata mfumo wa ligi ya mabingwa na jumla ya timu 32 zilishiriki. Wachezaji maarufu wa zamani kama vile Dennis Oliech na Francis Thairu walishiriki katika mechi ya fainali leo. Mabingwa Taharuki FC walipata 250,000 huku washindi wa pili Coast United wakipata 150,000.
Ahlan wa sahlan wa marhaba msaji wangu, kama ndio unaungana nasi katika uga huu wa NCC, ni michuano mikubwa zaidi.
Football elections must happen this year. On the 18th of September, there'll be no officials in office, and that is a big crisis. So it is critical that we make sure the SGM happens. A lot of people asking me about the membership status. I'm a member of Murang'a Seal. Nothing takes that away. And no matter what anybody says, I think if Murang'a says that I'm a member of Murang'a, then I'm a member. I'm a member of Murang'a Seal. So we are not going to be intimidated. We are not going to be coerced. The era of breaking our laws and getting away with it, the era of impunity is over. This time round, we must get it right. We must fix our football. There's no shortcut about it. And I'm very adamant and I'm very clear in terms of what must be done in the next couple of months to ensure that we have a free, fair, credible